Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Leo tunakwenda kujifunza kuhusiana na somo hili la maombi. Kichwa cha somo, niombe nitakupa. Niombe nitakupa. Mungu wetu na Baba yetu uliye mwema na mwaminifu, ninalibariki jina lako na kuliinua na kutukuza kwa kutupa neema ya kuwepo imani siku ya leo. Bwana, ni neema ya pekee umetukutanisha watoto wako kwa huruma na pendo lako ili tujifunze tuendelee kusonga mbele. Wako watu hapo wanakwenda kuinuka kwa viwango vikubwa vya maombi. Wako watu wanakwenda kuchochea mioto ya maombi. Wako watu mahali hapa Bwana, viwango vyao vya kiroho vinakwenda kuinuka kupitia ujumbe wako wa siku ya leo. Ninakuomba nitumie kama chombo, kama daraja kusema na huyu mama, huyu baba, huyu mtoto, hata mtu huyu anayetusikiliza kwa njia ya mtandao. Bwana ukamjenge na kumuinua kwa namna ya tofauti katika jina lako Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Niombe nitakupa. Zaburi ya pili na mstari wa 8. Zaburi ya pili na mstari wa 8. Zaburi ya pili na mstari wa 8. Haleluya kanisa. Tufungue Zaburi ya pili mstari wa 8. Napenda muwe active ili muweze kujifunza neno hili. Anayesinzia vizuri akawa makini. Tusome wote kwa jina la Yesu. Uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako na misho ya dunia kuwa miliki yako. Turudie tena. Uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako na misho ya dunia kuwa miliki yako. Haleluya. Mwisho wa kunukuu. Naomba tukae chini. Tunapaswa kuomba Mungu atupe watu. Tunapaswa kuomba Mungu atupe nini? Atupe watu. Hebu sema Mungu atupe watu.
Mungu atupe watu.
Aha, ni mapenzi ya Mungu kabisa tuokolewe sisi na familia zetu. Ni mapenzi ya Mungu tuokolewe sisi na nani? Na familia zetu. Kumbuka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 14, Paulo anamwambia yule askari aliyekuwa anawalinda, anasema ukiamini utaokoka wewe na nyumba yako yote. Hebu tusomee Matendo ya Mitume 11 mstari wa 14. Matendo ya Mitume 11 mstari wa 14. Msomaji wa haraka haraka. Ni mapenzi ya Mungu kwamba tuokolewe sisi na nyumba zetu. Sisi na nyumba zetu. Msomaji wa Biblia, Matendo ya Mitume 11:14. Neno la Mungu linasemaje? Haleluya. Inasema
Matendo ya Mitume 11 mstari wa
14.
Inasema atakayekwambia maneno ambayo yatakuokoa wewe na nyumba yako yote.
Atakayekwambia maneno ambayo yatakuokoa wewe na nyumba yako yote. Haleluya. Angalia, ni mapenzi ya Mungu tuokolewe sisi na nyumba zetu zote. Ndio maana tunamwona Yoshua mwana wa Nuni anasema hivi, mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? Bwana. Tunamwona Mungu alimwokoa Nuhu na nyumba yake. Haleluya.
Amen.
Mungu alimwokoa Lutu na nyumba yake. Mungu alimwokoa Ibrahimu na nyumba yake. Umeona sasa mziki uliona, ni mapenzi ya Mungu tuokolewe sisi na nyumba zetu. Kwa moja kati ya kazi ambayo tumeitwa kuifanya, kwanza ya kwanza, ili tuokolewe sisi na nyumba zetu. Haleluya kanisa.
Amen.
Aha, haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Ehe, lakini angalia anachokisema Bwana. Anasema niombe nitakupa mataifa kwa urithi wako na misho ya dunia kwa miliki yako. Sasa sikiliza, ni mapenzi ya Mungu sisi tuokolewe na nyumba zetu, lakini Mungu anachotaka zaidi tuombe Mungu atupe watu, atupe mataifa, atupe watu kuwa urithi wetu, atupe watu kuwa miliki yetu. Kwa nini tunaendelea na maombi haya? Tunapoendelea na maombi haya mwezi mzima kuomba Mungu atupe watu. Kwa nini atupe watu? Sikiliza, anasema niombe nitakupa. Mungu ndiye anaye watu. Hata ukuhubiri injili ukajigaragaza chini, Mungu asipohusika hakuna anayeokoka hata huyu, hakuna anayebadilika hata huyu. Hata ukao unafanya nini, asipohusika Mungu hawezi kuokolewa mtu. Mnanielewa wapendwa?
Amen.
Na wakati mwingi Mungu unapokuwa unaomba, Mungu anajibu maombi. Mungu anafanya nini? Anajibu maombi. Ni kanuni ya Mungu, kila ombaye anafanya nini? Anapokea. Anasema niombe nitakupa. Maana yake kila anayeomba, kanuni ya ufalme, Lazima apokee. Sasa jibu linakuja, swali linakuja, kwa nini watu hawapokei? Kwa nini sasa mtu anashindwa kupokea kama kila anayeomba anapokea? Kwa nini anashindwa kupokea? Yako mambo matatu yanazuia mtu huyo asipokee. Jambo la kwanza kuu linalofahamika na watu wote ni dhambi. Dhambi inazuia watu wasifanye nini? Wasipokee. Haleluya.
Amen.
Dhambi inazuia watu wasifanye nini? Wasipokee. Dhambi inazuia watu wasipokee. Ukisoma kitabu cha Isaya 59 na mstari wa kwanza, Isaya 59 mstari wa kwanza, maandiko yanasema mkono wa Bwana haukupunguka, wala sikio la Bwana si zito hata ashindwe kusikia, wala mkono ushindwe kufanya nini? Kuokoa. Dhambi zenu zimewafarakanisha ninyi na Mungu, wala hataki kutazama. Angalia hapo, kumbe mkono wa Bwana sio mfupi. Kumbe kinachokikwazo kimojawapo ni nini? Ni dhambi ndio zinazofanya Mungu ashindwe kuona maombi ya waja wake. Kumbe unapokuwa unaomba ili hali bado dhambi imekutawala, ni sawa na kupiga kelele, ni sawa na kupoteza muda. Kumbe ni lazima pia tutengeneze njia zetu. Tunapomwendea Mungu aokoe watu wa mji wa Mbinga, Mungu aokoe familia zetu, tutengeneze njia zetu. Biblia inasema tengenezeni njia zenu. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Sasa walokole wengi au Wakristo wengi leo ni waombaji sana, ni prayer machine kabisa, ni prayer warriors kabisa, lakini njia zao si sawa mbele za nani? Mbele za Mungu. Tunaomba sana lakini njia zetu haziko sawa. Kwa tumekuwa ni watu wa kupiga ile chuma, ile shabili yao na upatu, tunapiga mpaa lakini mlio unaisha kwa muda mfupi. Kumbe tunatakiwa kuchunguza njia. Lakini jambo la pili ni kwamba Mungu huwa anasubiri pia kwa rehema zake na huruma zake kupima ustahimilivu wako wa kumtegemea nani? Kumtegemea Mungu. Je, utamtumainia Mungu mpaka mwisho? Kuna wakati mwingine maandiko yanasema Mungu hawai wala hachelewi. Haleluya.
Amen.
Mungu hawai wala, umeona hiyo kauli ilivyo nzito, hawai wala hachelewi. Sasa kutokuwahi na kutokuchelewa, kuna mambo mawili hapa ambayo huwezi ukaelewa katika macho ya nyama. Katika ulimwengu wa akili za kibinadamu, Mungu hawai wala hachelewi. Kwa kuna uwezekano akachelewa na kuna uwezekano akawahi. Hivi unanielewa? Lakini kwa yote anaingia pamoja. Lakini anapochelewa umngoje, piga moyo konde, mngoje Bwana. Enyi watawa wake wote wacha Mungu, mngoje Bwana, pigeni moyo konde. Maana kunakuwa na subira. Subira, uvumilivu pia ni tunda. Tunda la Roho, uvumilivu. Je, utavumilia mpaka mwisho? Je, utavumilia ili hali unaona watu wanakucheka? Huyo anajifanya mlokole, angalia mwenye madeni madeni huyo, angalia ajifanya mlokole, angalia maisha yalivyompiga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wakatamka kule kule magengeni wakati unahubiri Injili, wakatuma mishale leo ni choma, akasema angalia huyo anahubiri Injili, suti ni zile zile, anavaa suti zile zile kila siku. Angalia anahubiri Injili ya kweli, lakini suti ni ile ile. Angalia mishale ya watu. Je, utavumilia hiyo mishale? Jumapili tena utaenda kuhubiri? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanachambua na kuchambua, anavaa suti ile ya nini?
Amen.
Anavaa nyeusi, anavaa, anataja. Ziko tatu tu, ana nguo nyingine. Mbona anahubiri vizuri lakini nguo hana? Hebu angalia, hiyo ni mishale. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, utavumilia?
Amen.
Una tunda la uvumilivu la kuvumilia hiyo ngazi unayopita, la kuvumilia hayo mapito ulionayo, utavumilia? Umemwita Mungu sawa, Mungu hajakujibu. Umesema Mungu ona na hili, mimi ni mtumishi wako, lakini Mungu ni kama haoni, ni kama amenyamaza. Je, utavumilia? Ambia Mungu, mbona mimi naombea wengine wanapona magonjwa, mbona mimi ugonjwa bado upo kabisa? Naombea watu wanamuona Mungu. Haleluya. Tunaombea watu wanatajirika na watu wanapata kabisa na mitaji na biashara. Mtu anasema mtumishi wa Mungu kabisa, umeniombea naona maisha yangu yameinuka, lakini unaona wewe maisha yako yako pale pale, ni kama yapigi hatua. Je, Mungu amenyamaza? Je, Mungu haoni? Anaangalia una tunda la uvumilivu. Unaweza ukavumilia wewe? Maana Mungu ana safari ndefu na wewe. Watu ambao Mungu ana safari ndefu na wao pia huwa anaachilia waone, je, wanaweza wakavumilia, wakawa na uvumilivu, wakawa na subira ya kuweza kuvumilia kile wanachomuomba Mungu. Haleluya kanisa.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Jambo la tatu ambalo linaweza likawa linachelewesha watu wasipokee majibu ya maombi yao ni wazuizi, ni wakuu wa anga.
WAKUU wa anga wanakuwa wanazuia, wanafanya vita. Na hii ndo babu kubwa. Hii usiletee mchezo, kama tulivyoona ile ya dhambi, na hii pia hii ni babu kubwa. Sema wakuu wa anga. Hebu tamka kwa sauti, wakuu wa anga. Hebu fungua kitabu cha Danieli, acha nikuonyeshe hapo. Danieli sura ya 10. Hehe, hawa ni balaa. Usipokuwa mwombaji na kuwatandika, nataka nikwambie utaendelea kuomba miaka 10 bila kupata. Kumbe Mungu alishaachilia baraka zako, mitaji yako, utajiri wako. Sikiliza, watu wengi wanakufa na baraka zao zipo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unakuta viungo vyao, umeomba Mungu akuponye, kiungo chako kimeshatolewa kwenye bohari ya Mungu na malaika amebeba kabisa kiungo chako, ila alete aje abadilishe kwenye mwili wako. Wakuu wa anga wanamzuia kwamba asirudi hapa, asipite hapa. Umeomba kabisa, kichwa kinaniuma, kumbe Mungu anataka abadilishe kichwa chako, alete kichwa original, kichwa toka mbinguni. Unanielewa? Lakini viungo vyetu vya miili yetu huwa vina expire.
Amen.
Simesikiza ushuhuda wa Nabii Aston? Vina expire. Mungu anabadilishaga figo, anabadilisha maini, anabadilisha viungo. Ndio maana nasema kwa Yesu hakuna kuzeeka. Wanazeeka wasio na Yesu. Ukiwa na Yesu mpaka uzee unaendelea kutamba na nguvu zako na uimara wako. Hebu sema amen.
Amen.
Huyo ndo Bwana tuliye naye. Wamama, kateni uzee. Wazee kwa Yesu hawapo. Unasema mimi nitalea ndoa yangu mpaka uzee. Hamna kwambu ya Mungu hapa. Haleluya kanisa. Haleluya. Kitabu cha Danieli sura yake ni ya 10. Acha nikusomee hapa. Katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa nani? Belteshaza. Hebu sema Belteshaza.
Belteshaza.
Alifunuliwa neno. Hey. Na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli. Kwa nini alifunuliwa? Danieli alikuwa anaomba. Kwa nini Danieli alifunuliwa ile neno kalielewa? Kumbe kupitia maombi ndipo nalielewa neno. Kupitia maombi unaelewa jambo. Bila maombi huwezi ukaelewa jambo. Unanielewa ndugu?
Amen.
Watu wengi hawaelewi neno kwa sababu sio waombaji. Kuna watu wakwambia mtumishi, nasoma neno sielewi, kwa sababu wewe sio muombaji. Ukiwa muombaji utalielewa neno, utafunuliwa mengi. Nisikie mtu akisema amen.
Amen.
Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma mangapi? 3 kamili. Saa hizi tunaomboleza mwezi mzima, usichoke. Mpaka tarehe 28 mchana usile. Tunaendelea kuomboleza na kumuita Bwana. Usiku wewe kula, lakini tunaendelea kuomboleza na kumuita Bwana. Haleluya.
Amen.
Anasema sikula chakula kitamu. Danieli hakula chakula nini? Ila alikuwa anakula vyakula vya kawaida. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sikula chakula kitamu. Haleluya. Hata sisi usiku hatuli vyakula vingine ambao tulivizoea. Wengine hatuli ugali wala wale, hatuli kabisa. Tunakula vyakula vingine kabisa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Alikuwa ananitania mama mchungaji, anasema da, kumbe kweli wana wa Israeli walikuwa wanalalamika kwa uhalali. Walikuwa walishazoea kula mana tu na nini, wakasema tumechoka kula mana. Bwana asifiwe sana. Yani walikuwa wanapenda kubadilisha badilisha vyakula. Unapofunga unakula chakula kile kile, mwili unalalamika. Unasema Bwana hapana, nipe na kale kanyama choma, nipe na kale. Mwili unasema tulia kwanza we mwili, nataka niomboleze mbele za Bwana. Nisikie mtu akisema amen.
Amen.
Sasa sikiliza, anasema sikula chakula kitamu wala nyama wala nini, divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma 3 kamili alipofanya nini, yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekai, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya Ufazi, mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu. Akaona maono Kwa nini aliona peke yake?
peke yangu.
Alikuwa anaomba peke yake. Hey, watu msioomba msahau kuona maono. Haleluya. Mwambie jirani yako sahau kuona maono kama uombi. Wewe usimwogope, mgeukie mwambie sahau kuona maono kama uombi.
Sahau kuona maono kama
Naona mnaogopana na kuoneana aibu kwa sababu watu wengi hawaombi. Maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya. Lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Umeona wasioomba huwa wanakimbia kujificha.
Hawezi kustahimili mishindo, hawezi kustahimili, lazima akajifiche. Basi nikaachwa peke yangu. Hehe, vyuma vya maombi. Nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu. Kwa nini hazikubaki nguvu ndani yake? Liko jambo linakwenda kutokea. Maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu. Walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeelekea nchi. Na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Sasa sikiliza mstari wa 11, ndio nautaka. Sikiliza ule mstari. Akaniambia, Danieli. Haleluya, napenda mahali hapo. Danieli, mtu pendwaye sana na Mungu. Geoffrey, mtu pendwaye sana na Mungu. Unaweza kuweka hata jina lako hapo. Yafahamu sana maneno haya, yafahamu sana maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Sikiliza hilo neno, ukasimame kiwimawima. Hivi si watu wengi wamesimama, watu wengi wamesimama, lakini kwa nini hawajasimama kiwimawima? Hakuna neno lililowasimamisha. Ezekieli sura ya pili anasema aliposema nami roho yake ikaniingia ikanisimamisha. Watu wengi wanasimama, lakini kinachokusimamisha, tunaposema kusimama ni majukumu au wajibu. Ukasimame kiwimawima ukatekeleze wajibu. Sasa huwezi ukatekeleza wajibu bila kuingia kwenye maombi na kujua. Watu wengi sana wamesimama, lakini hawajasimama vile ambavyo Bwana anataka. Watu wengi wamesimama na wana miguu na wanatembeaga, lakini tunachokimaanisha ni kwenye wajibu. Hivi unanielewa? Umepata ufunuo hapo?
Amen.
Umepata ufunuo niliokupa? Ukasimame kiwimawima, ukatekeleze wajibu wako. Kitu gani kimemfanya Danieli apate wajibu wake? Ni kwa sababu ya yule malaika. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Kwa ajili ya nini? Sikiliza, unapoanza kuomba, Mungu anashuka kwa ajili ya maneno yako, anatuma malaika kwa ajili ya maneno yako unavyoomba. Biblia inasema Danieli, tangu yani ulipoanza kusema nataka kuomba, nataka kutafuta uso, nataka kumtafuta Bwana, ile siku ya kwanza ile Mungu anasema mwangalieni yule mtoto anasemaje? Anasema nataka kuomba, nataka kufunga. Tayari majibu yako yalianza kutolewa.
Amen.
Siku ile ile ya kwanza, mpeni haja ya moyo wake. Ni kanuni ya Mungu kujibu maombi. Mnanielewa ndugu?
Amen.
Mungu ni kanuni yake, kila anayeomba lazima apewe. Anasema ni upi kwenu aliye na mwana akimwomba yeye atampa nge, akiomba samaki atampa nyoka?
Amen.
Ingawa wazazi wa dunia hii ni waovu, mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema.
Amen.
Mtoto akwambia naomba hela ya daftari, unamnyima wewe? Mtoto akwambia naomba hela ya kula shuleni, unamnyima wewe? Mbona mnawapa? Tena mnaenda na kuwapokea majumbani kwenu. Sasa ni upi kwenu, ingawa nyinyi ni waovu? Sikiliza Biblia, ingawa ninyi ni waovu, mnajua wanadamu ni waovu, wanawapa watoto wao vipawa vyema. Je, Baba wa mbinguni atashindwa? Hebu sikiliza hilo, atashindwa kuwapa vipawa vyema au Roho Mtakatifu wale wamuombao? Lazima atoe.
Amen.
Nakwambia hivi, lazima atoe, ni mwaminifu.
Amen.
Jana tulipokuwa tunaomba usiku na mtumishi hapa, tukaona bakora zikaanza kutandaza huko nje, tukaanza kumshangilia Kristo, anambia tandika hao. Mbwa zikaanza kupigwa, zimetandikwa zinapiga kelele balaa. Tukasema piga hizo mbwa za kichawi, zikaanza kupigwa balaa. Si umeelewa? Kwa sababu Mungu ni lazima ajibu. Hakuna aliyemwita Mungu, Mungu akanyamaza, hayupo.
Amen.
Hayupo. Yaani ukimwita Mungu umesimama ukamwambia Bwana nitakase dhambi zote, kwa sababu lazima utakaswe na dhambi. Unaambia Bwana onekana katika eneo hili, Bwana lazima aonekane.
Kabisa.
Mnanielewa? Lakini akasema ni upi kwenu ambaye ana rafiki amemwendea usiku wa manane?
Amen.
Sikiliza, amemwendea usiku wa manane, anasema nipe mkate, rafiki yangu amenijia. Jamaa sema hebu nawe acha kelele bwana, mimi nimelala na mke wangu na nitabisha, nipigia kelele. Yule jamaa sema ndugu yangu, mimi ninachotaka tu ni mkate tu bwana, wewe uendelee kulala, nipe tu mkate ndipo endelee kulala. Jamaa sema bwana usinitabishe, alafu nikitoka huko nje wewe tutakosana. Anaendelea, tafadhali mimi nipe tu mkate ndugu yangu, nitaaibika, nahitaji tu mkate. Anasema yule jamaa aliye ndani, anasema huyu mtu huyu sasa hata nikiendelea kulala sintalala kwa kelele hizi, nimpe tu mkate mimi nifanye nini ndio nirudi kulala. Hebu sikiza ile jamaa linamgongea ngo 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 ngo, naomba mkate. Jose anasema tafadhali bwana, nimelala. Tem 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 tem, nipe tu mkate ndugu yangu, endelee kulala. Anasema niko na mke wangu bwana, hebu tafadhali. Utaendelea kulala?
Hapana.
Ndivyo Mungu anavyotaka.
Yaani Mungu anataka yani hajapumzika. Baba, baba, angalia na hapa Bwana, angalia na kanisa Bwana. Kwa nini ndeko haja? Baba, angalia na hapa. Baba, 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 nisaidie na hili. Bwana na ndo Mungu anataka. Yaani mchana, usiku, asubuhi, yaani anataka hivyo watu wamtafute, watu wamuombe. Haleluya kanisa.
Amen.
Anataka watu wamsumbue. Ndicho anachotaka Mungu. Sasa sikiliza mstari wa 12, ndipo akana mstari wa 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Siku 21 zote, yani jamaa naomba kila siku, jamaa anapinga, hamna. Asipokee huyu. Hakuna hapa. Hey. Hey. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono haya ni ya siku nyingi bado. Sikiliza, mkuu wa anga la Uajemi, kuna mkuu wa anga la Mbinga, kuna mkuu wa anga la Tanzania, anasema hapana, msiwape, wazuieni. Kwa wanakuwa wametanda, wanaitwa territorial powers, wanazuia wakuu wa maeneo, wanasema msiwape hawa, zuieni baraka kabisa. Malaika anakuwa ametumwa ili kuleta baraka ndani ya kanisa. Malaika anakuwa ametumwa kuleta gari lilobeba mchanga, lilobeba sementi, gari lilobeba bati, gari lilobeba nini, mbao. Anakuwa amekuja malaika ameleta kabisa. Sasa wakati anapokuja wanamzuia kule. Sasa unapoendelea kuomba, mbingu zinafunguka, malaika wale wa vita wanashuka kuwasaidia wale malaika wa ujumbe, wakina Rafaeli, wakina Mikaeli, wakina Gabrieli, wakina Rafaeli wa uponyaji, malaika wale wa injili, malaika wa kuwagusa watu wa utoaji, malaika kwa kila idadi na malaika wa utoaji. Kwa sasa unapoendelea kuomba, unaifanya mbingu ifunguke, wakuu wa giza waachie, wakuu wa anga waachie. Yaani unapoendelea kuchochea moto, wanalegea. Hatimaye wanasema mwachieni jamaa apate. Anasema mwacheni, kwani yuko peke yake tu? Situzuie yule mama mwingine, yule mama, hebu acheni huyo yeye apate bwana. Mbona anatusumbua? Yaani nafika wakati anasema jamani, jamani, mbona angalie. Mnakumbuka wakati wa Farao? Ifika wakati watu wakamwambia Farao, jamani, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu hata lini? Hebu jamani, simwachie. Yaani nafika wakati unakuwa tanzi kwenye ufalme wao. Farao anasema jamani, simwachie, kwani yuko peke yake yule mama? Siko kuna mama wengine tuwazuie. Mwachie apate. Kwa hiyo ndo unaona wanachutama. Ndio unashangaa unafanya nini? Unapokea. Haleluya. Kwa sababu umewapiga, umewakongonta, umewaharibu falme wao mpaka hawezi kuvumilia tena. Hawezi kustahimili tena. Hicho ndicho ambacho Bwana amesema, ombeni nanyi mtafanya nini? Nanyi mtapewa. Haleluya.
Amen.
Muona faida ya kuomba? Kwani lazima upokee.